Na kwingineko, baadhi ya mabaharia kutoka kaunti ya Mombasa wametaka uchaguzi wa viongozi wao kurejelewa, wakisema kwamba sheria na kanuni za uchaguzi hazikufuatwa. Mabaharia hao wamedai uchaguzi huo ulikumbwa na matukio ya ufisadi, kando na kutaka kila mmoja kushirikishwa ili kuhakikisha masuala ya mabaharia pamoja na nafasi za ajira katika sekta hiyo zimetekelezwa kwa njia ya uwazi. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Wakizungumza na waandishi wa habari kaunti ya Mombasa, wanadai kundi moja linalodaiwa kushindwa katika uchaguzi wa mwaka jana limekataa kuondoka afisini.
Kwa nini kura zipigwe mara mbili? Chama kimoja kipige kura mara mbili, inakuwa wapi? Registrar General umezuia hiyo registrar. Sisi twataka kura zipigwe tena, twataka kura ziregelewe, tupate Secretary General mpya ambaye tunajua atahudumia mabaharia wote.
Hakuna certificate ambayo imetoka mpaka sasa hii, si upande wa Nicodep, si upande wa Mission. Imefikia mabaharia ndipo tungua kama kondoo ambao hawana mchungaji, tunajihangaikia tu, hatuna nyumba sisi. Ndio tumeamua kwamba huu uchaguzi urejelewe.
Isitoshe, wanadai maafisa wanaosimamia maslahi ya wafanya baharini ikiwemo kimataifa na humu nchini wanashirikiana na kundi hilo kuhujumu katiba na haki za mabaharia. Aidha, mabaharia hao wameghadhabishwa na hatua ya msajili wa vyama kudinda kuwakabidhi cheti kwa washindi ili kuondoa uhasama unaotishia kugawanya chama hicho.
Lakini hii leo imewekwa ofisi pale ya ITF inspector, akishaingia pale anasema hataki kuona baharia yote ameingia pale. Kwa nini mambo hayo yamekuja anza wakati ambapo mmebuni ofisi pale?
Tunapata shida na hizi certificate zetu. Nimejaribu kuambia KMA, nishaongea nao wakaniambia bado bado bado. Hii Seafarers International ID card hakuna. Hivi sasa watu wanashikishwa mamelini ile mbaya.
Mpaka sasa hivi tunachokosa ni collective bargaining agreement, ndio tunakosa kwenye chama hichi sisi. Na kwa watu ambao kuwa hawataki chama kisimame ili ipatikane collective bargaining agreement.
Mabaharia hao pia walidai viongozi wa zamani wameshindwa kuwasaidia mabaharia kupata ufadhili wa masomo mbali na kuwatafutia ajira. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.